Karibu tena kwenye mwendelezo wa kipindi cha Tone la Afya. Katika kipindi kilichopita tuliweza kutambua nini maana ya afya, viashiria vya afya njema, viashiria vya matatizo mbalimbali ya kiafya, pamoja na takwimu za afya duniani kote. Leo hii kwenye kipindi cha Tone la Afya takwenda kukupa tone moja la afya kutoka kwenye tiba ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa sana hapa duniani. Tiba hizi ni Ayurveda ambayo inapatikana pale India. Kuna tiba za Siddha ambazo zinapatikana pale pale nchini India. Alafu pia kuna tiba za Kichina ambapo wanasema ni Traditional Chinese Medicine. Alafu tutakwenda kuangalia tiba za Wayunani. Lakini siku ya leo takwenda kukupa tone kutoka kwenye tiba za Kihindi ambayo inajulikana kwa jina la Ayurveda. Nikikuletea kipindi hichi, mimi ni Dr. Jeffrey Kanuti, au unaweza ukaniita kwa jina la Kiyunani kama Hakim Jeffrey Kanuti. Kwenye tiba za Ayurveda ambazo zinapatikana pale nchini India, wao wanachambua afya kutokana na mambo matano. Jambo la kwanza, Ayurveda wanasema ni lazima dosha ziwe sawa. Hizi dosha ni nini? Au tukisema dosha tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni kile kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo tukirudi kwenye kuangalia ni nini maana ya afya, tunakuja kugundua kwamba ni lazima dosha ziwe sawa. Hizi dosha ni kitu gani? Tunaweza tukasema ni mwili, ni roho na akili. Kwa hiyo tunarudi pale pale kama shirika la afya duniani WHO lilivyosema kwamba ni lazima mtu mwenye afya ni lazima awe kamili kimwili, kiakili na kisaikolojia. Lakini kwenye tiba za Kiayurveda kuna kitu ambacho kimeongezeka ambacho tunasema ni roho au spiritual, au wenyewe Wahindi wanaita atma. Ni lazima na yenyewe iwe sawa. Kwa hiyo kwenye tiba za Kiayurveda hawajaenda mbali pia, nao wako pale pale, lakini kuna kitu ambacho kimeongezeka ambayo lazima mtu ambaye ana afya njema ni lazima awe sawa pia kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linamfanya mtu atambulike kuwa na afya njema, kuna kitu kinaitwa digestive fire, au kwenye tiba za Ayurveda wanaweza wakasema ni Agni, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni moto wa tumbo. Moto wa tumbo unasababisha nini kwenye mwili wa binadamu? Au dalili za moto wa tumbo, kwa sababu nikianza kuchambua moto wa tumbo tuna uwezo tukamaliza vipindi vitatu mpaka vinne, lakini nizungumze kwa uchache dalili za moto wa tumbo. Dalili za moto wa tumbo kuwa juu zinaweza zikakuletea dalili zifuatazo. Siwezi nikakupa dalili zote, nataka nikupe dalili chache ambazo zinaweza zikawa zimewakuta watu wengi. Dalili ya kwanza ni kiungulia. Dalili ya pili ni kuvimbiwa. Hivi vyote vinaashiria kwamba wewe hauko kwenye afya njema, wewe una matatizo ya kiafya. Kwa hiyo tunaporudi pale kwenye takwimu ya asilimia 95.7 ya watu duniani wana matatizo ya kiafya, na wewe unaingia kule kwa sababu tayari unaonyesha kuwa una matatizo ya kiafya. Hii ni kutokana na tiba za Kiayurveda ambazo zinapatikana pale nchini India. Wewe ukiwa umevimbiwa tayari uko kwenye kundi la watu ambao wana matatizo ya kiafya. Kwa hiyo tukiangalia kwa mapana tunakuja kugundua kwamba matatizo ya kiafya ni mengi, sio yale ambayo tunaweza tukasema ni lazima uende hospitali au ni lazima uwe unaumwa physically. Hapana, ni matatizo ambayo mengine ni madogodogo ambayo tunaishi nayo kila siku na tunayachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, lakini yanaweza yakawa ni wake up call ya kuashiria kuwa kuna magonjwa mengine yanaweza yakajitokeza. Tumetoka kuzungumzia high agni au tunasema high digestive fire. Hebu tuangalie na low digestive fire au low agni. Dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza ya kuashiria kwamba una moto mdogo katika tumbo ni maumivu ya mshipa ambao unaitwa sciatica, ambao umetoka kwenye kiuno mpaka kupita kwenye makalio mpaka kwenye paja. Inaweza ukapata maumivu hayo. Hayo pia yanaashiria kuwa una low digestive fire au agni. Dalili nyingine ni kulika kwenye fizi. Fizi zinaweza zikawa zinalika. Hiyo nayo ni dalili ya kuonyesha kwamba una low agni au low digestive fire. Hizo ni dalili chache za kuweza kuashiria kwamba una matatizo ya kiafya. Dalili nyingine ya low agni ni pamoja na kukosa hamu ya chakula, ambapo nilizungumzia kwenye kipindi cha kwanza kwamba je, wewe ni mmoja wao kati ya wale watu wanaopoteza hamu? Kuna hamu tofauti tofauti, lakini inamaanisha hamu ya chakula. Kwa hiyo unapokosa hamu ya chakula pia ni kiashiria kimojawapo cha kuonyesha kwamba huenda ikawa una magonjwa au ugonjwa unakunyemelea, au tunaweza tukasema ni wake up call ya ugonjwa fulani. Kuna kitu kingine ambacho kimeunganika hapo kwenye digestive fire ambacho tunakiita ama, au tunaweza tukasema toxin, au tukasema sumu, ambayo inaweza kwa asilimia kubwa sumu hii kukaa tumboni. Ni dalili zipi ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba una atma? Dalili ya kwanza, utakuwa unatoa harufu mbaya sana kwenye mdomo. Kwa hiyo tukiangalia wewe ambaye una harufu mbaya, unatoka harufu mbaya kwenye mdomo, na wewe pia una matatizo ya kiafya. Kitu cha pili, mate yanaweza yakawa yana harufu mbaya, makohozi yanaweza yakawa yana harufu mbaya. Pia tukiangalia hili, na wewe pia ni mgonjwa. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kikakuonyesha kwamba una sumu kwenye mwili wako pia ni kutoa mkojo wenye harufu mbaya. Kitu cha nne ambacho pia kinaweza kikaashiria kwamba wewe una matatizo ya atma au sumu kwenye mwili wako ni kutoa kinyesi ambacho kina harufu mbaya sana, au kutoa hewa ambayo ina harufu mbaya sana kupitia njia ya haja kubwa. Hiyo pia inaashiria kwamba wewe pia una matatizo ya kiafya. Jambo la tatu ambalo linaweza kuashiria kwamba una afya njema ni utoaji wa takamwili, au tunaweza tukasema malas kwa jina la Ayurveda. Kwa hiyo kama wewe unakuwa huwezi kutoa takamwili inavyotakikana, basi pia wewe naye una matatizo ya kiafya. Takamwili hizi ni zipi? Naweza nikasema ni jasho, mkojo pamoja na haja kubwa. Vyote vikiwa vina matatizo kwa pamoja, basi wewe hauna afya njema. Jambo la nne ambalo linaashiria kuwa na afya njema kutoka kwenye tiba za Kiayurveda ni viungo vya hisia kuwa sawa au kuwa salama.
Kwa kizungu tunaweza tukasema ni sensory organ. Kwa tiba za Kiayurveda tunasema ni indriyas. Hivi vyote lazima viwe sawa. Viungo hivi ni vipi? Kiungo cha kwanza kabisa ni macho, lazima yawe sawa, wewe ndio utahesabika kuwa na afya njema. Kiungo cha pili ni pua, lazima na yenyewe iwe sawa. Kiungo cha tatu ni ulimi, lazima na wenyewe uwe sawa. Kiungo cha nne ni masikio, lazima na yenyewe yawe sawa. Na kiungo cha tano ni ngozi, lazima na yenyewe iwe sawa. Kwa hiyo tukiangalia kwa uchache hivi vyote vikiwa viko sawa, basi utahesabika kuwa na afya njema ukichanganya na vile vingine ambavyo nimevitaja hapo awali. Lakini kimoja kikiwa na hitilafu, basi wewe utaingia katika kundi la watu ambao wana matatizo ya kiafya. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho kinaashiria afya njema ni atma, au tunaweza tukasema soul, au tunaweza tukasema spirit, au tunaweza tukasema roho. Ukiwa na matatizo ya kiroho, basi lazima mwili wako uwe na matatizo physically, na lazima mwili wako uwe na matatizo mentally. Yaani lazima utakuwa una matatizo ya kiakili pamoja na ya kimwili. Ni dalili zipi ambazo zinaweza zikaashiria kwamba hauko sawa kiroho? Dalili ya kwanza tunaweza kusema ni kukata tamaa, kupoteza matumaini, kuwa na dalili za magonjwa yasiyoelezeka, pamoja na vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikasababisha matatizo ya akili. Baada ya kutambua changamoto mbalimbali za afya ya akili pamoja na tumbo, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili kuweza kuepuka au kupunguza matatizo ya tumbo pamoja na afya ya akili? Ukianza kwenye afya ya tumbo, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni kuhakikisha kwamba unapata vyakula ambavyo ni rich in fiber, vyakula vyenye asili ya pumba pumba kama vile maharage, matunda pamoja na nafaka ambazo hazijakobolewa. Kitu cha pili cha kuzingatia ni kuhakikisha unafanya mazoezi at least nusu saa kwa siku. Nikisema mazoezi, sio lazima mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kunyanyua chuma, ni mazoezi ya kufanya mwili uwe busy. Unaweza ukatembea at least kwa dakika 30 kwa siku, na kwa wiki unaweza ukatumia dakika 150. Hii inaweza ikakusaidia pia kulifanya tumbo lako likawa safi, digestion ikawa inapatikana vizuri, ukawa una uwezo wa kutoa zile malas, tunaita zile takataka, taka mwili. Ayurveda wanasema malas, unaweza ukawa unazitoa kwa bila tabu. Alafu unaweza ukawa unatoa aina nyingine ya uchafu wa mwili kama jasho, ukatoa taka mwili, ukaufanya mwili wako kuwa safi. Pia mazoezi yanaweza kusaidia kwenye afya ya akili kwa mtu mwenye msongo wa mawazo, au tunaweza tukasema kwa mtu ambaye anasonona, depression, ana wasiwasi, mazoezi yanaweza yakamsaidia pia. Kitu kingine kwenye afya, hapo kwenye mazoezi nimegusa kote kote, nimegusa kwenye afya ya akili na nimegusa pamoja na afya ya tumbo. Kitu kingine ambacho ni kizuri sana unaweza ukakifanya kikakusaidia maisha yako yote kuwa na afya njema ya tumbo ni pamoja na kuanza siku yako na maji ya uvuguvugu. Glasi moja inatosha. Ukiwa una uwezo wa kupata asali pamoja na limao, una uwezo wa kutumia kwenye maji ya uvuguvugu, ukaianza siku yako na ukaifanya siku yako kuwa ni siku bora kabisa, kwa sababu hauwezi ukapata matatizo yoyote ya tumbo. Kwa nini tumelishikilia tumbo kwa kiasi kikubwa? Ni kwa sababu tumbo ndio mwanzo wa afya ya binadamu yoyote. Tumbo ndio mwanzo wa matatizo yote ya afya ya binadamu. Kwa hiyo utakapohangaika na tumbo, Au utakapolifanya tumbo lako kuwa salama, basi umefanya mwili wote kuwa salama. Ndio maana kitaalamu au watafiti mbalimbali wanasema kwamba tumbo ni second brain, tumbo ni ubongo wa pili. Kwa hiyo tumbo lako lisipokuwa sawa, basi na akili haiwezi kuwa sawa, na akili yako isipokuwa sawa, basi tumbo lako haliwezi kuwa sawa. Hebu jiangalie leo ukiwa una stress, tumbo linakupa dalili gani? Au jiangalie ukiwa una sonona au una wasiwasi, tumbo linakupa dalili gani? Kwa leo tuishie hapo. Hii ni Tone la Afya. Ungana nami katika Tone la Afya kwenye vipindi vinavyofuata. Ulikuwa na Dr. Jeffrey Kanuti, au unaweza kuniita Hakimu kama Wayunani wanavyopenda. Tukutane kwenye Tone la Afya kwenye vipindi vinavyofuata.
Power Herbalife International, Health in Nature.